Ukipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama.
Jeremia bibi wangu,
Niambie.
mbona leo uko hivyo, unaonekana kama hauko sawa, una nini?
Hapana Zena, najua hapa najaribu kufikiria uumbaji wa Mungu. Najaribu kujiuliza alitumia muda gani hadi kukamilisha muonekano huo uliokuwa nao. Zena, wewe ni mwanamke mzuri sana, na najua kila mwanaume anatamani kuwa na wewe kwa jinsi unavyoonekana. Hivyo najikuta nachukua muda mwingi sana kufikiria uumbaji wako.
Sawa, lakini mimi sio mgeni kwako. Nikikuangalia kabisa najua kuna kitu nahisi kama kinakusumbua afu hutaki kuniambia.
Si kwamba sina kitu. Kitu kinachonisumbua ni kufikiria bahati ambayo nimeipata ya kuendelea kuwa na msichana mzuri kama wewe, kuishi na wewe. Najihisi ni mwenye bahati sana.
Yaani wewe hapana, sikuwezi. Sikuwezi kabisa.
Ah, uniweze ukiwa na maana kwamba tabia zangu zimekushinda au
Ah,
si ndio?
hapana, kwa maneno yako.
Mm. Ah, mm.
Lakini pia asante.
Mm.
Alafu kuna kitu jana nilisahau kukwambia. Nikasema nikwambie kwenye simu. Hapana, bora tuonane hivi ndio nikwambie.
Kitu gani hicho mama?
Mjomba anataka kuonana na wewe na anataka muongee kuhusu mahusiano yetu mimi na wewe na tutaishije, itakuwa lini. Ndo akaniambia nikwambie uende muongee naye.
Zena, usiniambie kwamba umeshamwambia kuhusu hili mjomba.
Ndiyo, nimemwambia na alifurahi sana.
Basi najua mtakuwa mliongea, unaweza ukanidokeza ni kitu gani ambacho labda anataka kwenda kuniambia?
Mimi hajaniambia. Na wewe sasa ndo nikupe kazi uende mkiongea vyovyote mtakavyosema mje uje uniambie.
Naomba nikushukuru sana, lakini sitoacha kusema neno la kwamba najivunia kuwa na wewe, lakini pia nitaendelea kusema kwamba wewe ni zaidi ya vyenye thamani kwenye maisha yangu. Inafikia muda na kuwa nashindwa kuongea ni sifa, yani ni sifa gani ambayo wewe inakufaa uwe nayo. Lakini pia nikupongeze kwamba Zena una mjomba ambaye anakuthamini sana, anakupenda. Sijui kama asingekuwepo huyo mjomba ingekuwaje, kwa sababu kwa vita ambayo tunapigwa taenda kuonana na mjomba.
Kweli. Mimi nafurahi. Kitu kingine ninaomba uniahidi.
Vitu gani tena? Alafu mimi nilishakukataza neno naomba. Yaani unaponiomba nakuwa naona kama nakushusha thamani yako. Niambie nataka, mimi nitatekeleza neno lako moja kwangu ni sheria.
Haya, nataka kitu kimoja uniahidi.
Ewa, kitu gani?
Nataka uniahidi kama hutoniacha.
We. Naomba nikutoe wasiwasi kwamba uwepo wako kwenye maisha yangu ni muhimu sana. Kuhusu mimi kukuacha wewe ni kitu ambacho hakiwezekani, kama vile uende ukamchukue samaki baharini afu mpeleke jangwani akaishi. Hawezi kumaliza hata sekunde. Hii inaonyesha kwamba wewe kwenye maisha yangu ni muhimu kuliko chochote. Nakupenda sana, nakuthamini, najivunia kuwa na wewe Zena. Na naomba usiwe unafikiria hilo neno. Si umenielewa mama?
Basi sawa, mimi nafurahi.
Lakini pia na mimi naombi.
Niambie chochote.
Huu muda sasa Ni muda wa kwenda kwa mzee Simoni, usije ukamkuta amenuna. Sawa?
Basi sawa.
Okay.
Uende sasa, afu utaniambia mmeongea nini eti.
Nadhani tutaonana na nitakwambia tulichokiongea. Sawa? Sawa, Maleko.
Sawa, mimi naenda.
Ah, poa.
Sawa.
Mama, kwa kweli mimi nimechukia kwa kweli. Yaani Jeni ni wakwenda kusimama kwenye machaka kule na lile livuta bangi.
Pole sana mwanangu, si ungempiga? Huyu ni dada yako, kemea kabisa eh?
Yaani si bora angetafuta hata lifugaji la ng'ombe kama Ntemi kaka yake. Anaenda kukaa na yale maliganjemu.
Atanikuta mshenzi huyu. Mimi ameniaga anakwenda kwa rafiki yake, kumbe ameenda kusimama na hilo livuta bangi lake.
Na yule mvuta bangi ana bahati alikimbia, ningemkamata. Na lontulano mara kilo.
Wewe hebu njoo hapa. Njoo, unajishikashika nini?
Tuchangamke sasa na wewe. Kule mbona nimekukuta umechangamka tena linakushika unafanya hivi. Bololi hena hakitoli katakatifu no.
Njoo. Muone. Kaa, unasimama wewe. Ulikuwa wapi? Na uliniaga unakwenda wapi?
Nilienda kwa Nyanjiga.
Ulienda kwa Nyanjige eti?
Nikatoka nikapitia huko.
Ulienda kudanga, si ndio?
Hii mama.
Hii mama kitu gani? Sasa sikia. Utakuja kujuta. Aibu ulioniletea hapa. Sasa hivi kaka zako anakukuta huko machakani. Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi wewe nikufanyeje lakini?
Na huyo mvuta bangi ana bahati. Yaani unantimelelo alikimbia. Na runi ya mbele yako getele unaroni kuna. Sasa mimi mama, ngoja niondoke. Nikiendelea kukaa hapa nikikaangalia kanaweza nikakapiga hata kwenye malakilo mimi.
Pole sana mwanangu. Siku nyingine ukimkuta piga kabisa. Piga. Piga, huyu ni dada yako. Muone alivyo. Unajidai kushtuka shtuka nini hapa?
Yaani wewe ukikasha kwa masaka na mali kama yemu. Na ngwanje kupepe nanje mwangu.
Hivi we mtoto, unataka kunizoea sana eti? Sasa nitakuonyesha kwamba mimi ni mama yako na wala sio shoga yako. Sijui unanielewa? Eh?
Mama, kwani mimi hapo ninakosa gani sasa kusimama na George?
Hauna kosa eti? Kusimama ni na George, George wanoko. George, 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 George ni nani hapa? Sasa nikuone siku nyingine unasimama na hilo George lako. Toka hapa. Inuka, toka. Shenzi mkubwa wewe. Hebu lione. Yaani wewe mtoto wewe. Nitizame tu nikija humo ndani. Hii, neke swasanga kama samfa kane kachaga kutima. Yaani leo wewe.
Nahisi kuchanganyikiwa kabisa akili yangu. Unajua kama Jeremia kawasikia kila kitu mlichoongea, yaani kayasikia mwanzo mpaka mwisho. Sasa unadhani itakuwaje?
Kwani shangazi, ni kweli umeenda kwa mganga kwa ajili ya hili?
Nyi watoto naombeni mnisikilize. Tena nawaomba kabisa, huu mchezo mniachie mimi. Ni ucheze mpaka mwisho. Nyinyi si bado watoto? Mimi ndo mama Nyanjige. Kwani nyie leo hamnijui?
Mama, usiongee tu kwa sababu mimi unifariji mwanao. Na laiti kama ungemuona Jeremia alivyokuja hapa kakasirika, maneno ya kashfa aliyokuwa anayatoa hapa. Yaani naona kila dalili ya kumkosa Jeremia kabisa. Yaani mama, badala ya kunisaidia mimi unaniharibia.
Shangazi, kwani hamna njia nyingine ya kuvuruga mahusiano yao tofauti na kwenda kwa huyo mganga?
Ehe. Wewe unadhani ni njia gani?
Mbona njia zipo nyingi tu, tutawafarakanisha namna haja kwenda kwa mganga.
Haya. Na wakishafarakana na hili swala la Jeremia kumpenda huyu itakuwaje?
Baada ya kuwa tumefaulu kuwafarakanisha hawa, Jeremia kumpenda Nyanjige, yani tabaki ni swala dogo tu mbona.
Wewe unarahisisha wewe mtoto. Sasa nyinyi pambaneni kivyenu na mimi nitapambana kivyangu.
Kila mmoja atajua njia yake.
Mama, yote mnayozungumza yapo sahihi. Lakini chonde chonde, mama Diana, chonde chonde, fanyeni kila njia, lakini sihitaji Jeremia mimi azurike. Yaani Jeremia ni moyo wangu. Jeremia ni kila kitu kwangu. Na ikitokea mtu yote akamzuru, labda aanze na mimi, sio Jeremia. Ikitokea mtu yote akamgusa Jeremia jicho, labda hakikishe mimi nimezikwa kabisa. Jeremia ni ubavu wangu, mama yangu.
Aha, Nyanjige, nikuulize. Kwa hiyo unampenda Jeremia au humpendi?
Mama, naweza kusema ni zaidi ya ninavyojipenda mimi. Ni zaidi ya ninavyompenda mtu yoyote kwenye huu ulimwengu. Najua mama yangu huwezi ukaona jinsi gani nampenda Jeremia. Lakini maumivu ninayosikia mimi anapokuwa ananifokea, Mungu pekee ndo anaweza akawa anajua. Mama, Jeremia mimi ni kila kitu kwangu. Na kama nitampata Jeremia, sidhani kama kutakuwa na fujo au kitu chochote. Mama, Jeremia anatembea na pumzi yangu. Anatembea na roho yangu. Mimi ni mwili tu hapa nilipo. Najua hamuoni upendo ambao nipo nao kwake, maana ni moyo, ni siri yangu. Lakini nadhani mnaona juhudi ambazo mimi nazifanya. Nadhani naomba tu mnisaidie, lakini msije mkasubutu kumzuru kabisa Jeremia. Nampenda.
Basi mimi nimewaelewa. Nyinyi tumieni njia zenu na mimi natumia ya kwangu. Lengo letu ni hili, Ni kumpata nani?
Ni moja. Jeremia.
Ni Jeremia. Niachieni mimi mama Nyanjige.
Sawa. Diana, unajua sio kila haki ni lazima ikufate. Kuna haki zingine inatakiwa sisi tuzifate. Nimekuwa mpole wa muda mrefu. Nimevumilia vitu vingi sana kwa sababu tu ya upendo wangu. Sasa basi, wewe unamfahamu Nyanjige wa mama Nyanjige, ila mimi nataka nikuonyeshe mlisi wa hili jina alikuwaje. Taa nyekundu niliyoiwasha sasa inaanza kumulika. Wao si wamewasha moto, sasa waandae ngozi ya kuota moto, mimi napeleka. Sawa.
Mashimba,
Mamu anko.
Serina, naposema kwamba wote tuwe na nidhamu, inatakiwa kuwa na nidhamu kwenye familia, si ndio maana yake? Ehe. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba mimi niko hivi, niko hivi. Nidhamu ya familia lazima iwepo. Hapa ndio kwa mzee Simoni. Haya, Zena yuko wapi? Sina wauliza.
Mjomba. Huyu Zena mimi najua atakuwa kule kule kwa mjinga mwenzake.
Kwa Jeremia?
Sasa atakuwa wapi? Kwa huko tu.
Kaka, mbona unakuwa muongo hivyo wewe?
Wewe mtoto. Selina, usije ukaniambia mimi muongo. Tena ukome kabisa. Sasa kama mimi ni muongo, hebu ongea wewe kwamba yuko wapi?
Usio unaongelea vitu ambavyo hujui.
Hivi niwaulize. Nimewaambia tuwe na adabu na heshima hapa. Sasa nauliza swali langu. Badala kunijibu mnaanza kurumbana ninyi kwa ninyi. Mnamaanisha nini?
Baba Zena aliniaga kuwa anaenda kwa rafiki yake Maria. Sasa nashangaa huyu anaongea sijui anaongea vitu gani.
Maria? Ah. Maria namjua mimi Maria. Maria najua ana mume wake. Sasa Maria na Zena, urafiki huo ni wa aina gani huo? Eh? Maria si mke wa mtu? Sameolewa? Anamshauri nini Zena? Eh? We. Ehe, rudi hapa. Kaa. Kaa.
Usimwambie ukae hapo mpaka uambiwe mara mbili mara tatu. Ujinga tu.
Zena. Naomba niambie ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini?
Mjomba. Yaani huyu namuuliza swali hilo.
Huyo sana anaonekana kabisa ametoka wapi, unamuona kabisa anajionesha kabisa kwamba ametoka wapi. Na unaona hata lilivyo na wasiwasi.
Mashimba, hivi kwa nini unaendelea kuporomoa heshima iliyopo katikati yetu?
Tena nimeuliza swali mimi, naomba majibu.
Baba, mimi nilikuwa nimeenda kumsalimia rafiki yangu Maria, anaumwa.
Nilikuwa nimeenda kumsalimia rafiki yangu Maria naumwa. Maria. Maria anajua kaolewa. Ana mume wake. Wewe Zena huna mume, huna mchumba, wala huna nani. Anakushauri nini? Au wewe ni wenda wazimu tu? Eh?
Kuhusu Jeremia hata hamna mtu anayenirubuni. Ni moyo wangu tu.
Sasa kumbe nilichokigundua, ng'ombe huwa haiendi bila fimbo. Sasa kumbe kuwalea kwa upendo, kwa furaha, sasa mnaniona kama mwenda wazimu vile, si ndio? Sasa Zena, kuanzia saizi na kuendelea, sihitaji wala sitaki nisikie una urafiki na huyo Maria. Maria ameolewa, ana mume, we huna. Huo ni urafiki gani huo?
Lakini baba, mi nilikuwa naona hakuna sababu ya kumzuia Zena kuwa na rafiki.
Selina,
Abeba.
we ni binti mkubwa hapa nyumbani. Nilitaraji kwamba utakuwa ni mshauri mmoja mzuri sana wa mdogo wako, umuelekeze ni jinsi gani anapaswa kuishi hapa nyumbani na kuishi na jamii inayotuzunguka. Nilitaraji kwamba utachukua nafasi ya mama yake au mama yenu kwa mshauri mwema kwake. Badala ya hapo, wewe ndio unayemtetea. Kuna nini katikati yenu? Sasa kuanzia leo, Mashimba, na kukabidhi mamlaka.
Naam wangu.
Kama sipo mimi, kama sipo, na kukabidhi mamlaka. Atakachokizungumuza kaka yenu Mashimba, muongoza atakaotoa hapa nyumbani kaka yenu Mashimba, naomba yatekeleze kama alivyoyaagiza. Sijui mmenielewa?
Mjomba, mimi nadhani hilo wameshalielewa. Pia ninashukuru sana. Mimi ninachowaomba, ninaomba tu ushirikiano wenu kwa hili. Isiwepo mtu ninamwambia hivi alafu yeye anaenda hivi. Kiukweli atataka tuishi kama jeshini. Naomba tu tuwe na utulivu, tufuate sheria za hapa.
Hebu poteni hapa. Toka hapa.
Mnaambiwa mtoke, yani mpaka mtu anaongea mara ngapi?
Kana ujinga ujinga tu. Yaani mimi naumiza kichwa. Muishije, muleje. Jamii inaniona kivingine sababu ya ninyi. Halafu naongea na ninyi mnaniangalia tu.
We Selina. Selina. Niletee maji ya kunywa huko.
Mashimba.
No.
Wewe ni kijana hapa nyumbani. Nimekukabidhi mamlaka hapa. Simama kama kaka wa nyumbani. Sijui unanielewa?
Sana, sana hilo linaeleweka.
Sijui unanielewa?
Sana anko, sana.
Usikubali kwenda.
Wahi, wahi, wahi.
Unaona sasa huo ujinga ujinga. Yaani kaka yako unampa maji unaondoka. Rudi hapa. Pumbavu. Kunywa maji mpe kikombe aende. Atupishe.
Ndio nampa maji eti anashindwa kupiga magoti.
Hii nimeisoma.
Ni dharau gani hizi?
Mnaendeleaje shemeji?
Sisi hatujambo tu shemeji, sijui kwenu huko.
Huko kwema.
Ajambo mdogo wangu huko.
Hajambo. Mnaendeleaje na vijana wako?
Sisi tupo tu hatujambo, japo kijana wangu Hataki kubadilika, yuko vile vile.
Huyu kijana hataki kuachana kabisa na huyu binti.
Hataki hata kusikia. Unamwambia hilo swala la kuachana, hataki kabisa.
Hawezi kutuzidi mbinu.
Ndio.
Lazima tutumie mbinu za ziada.
Hangaika sana.
Hilo tutalifanya shemeji. Asante. Asante. Ndio hivyo shemeji. Je, ni nini hiki?
Si unaulizwa jibu ni nini hichi?
Shemeji.
Eh?
Mbona sielewi hiki ni nini shemeji? Mbona mnazidi kunichanganya? Je, ni mnazidi kunichanganya nini hiki sasa? Shemeji, wewe unaweza ukaelewa ni nini kinachoendelea hapa? Shika vitu vyako.
Chukua.
Jeni, shika vitu vyako.
Unaogopa nini sasa?
Shika basi. Toka hapa. Shemeji, mbona mnazidi kunichanganya? Sielewi kinachoendelea hapa.
Shemeji, hivyo unavyoona ndio hivyo hivyo. Wewe punguza jazba tu. Kuna mengi.
Vitu gani hivi vya ajabu ajabu hivi shemeji?
Kuna mengi shemeji ya kuongea. Wewe punguza jazba kwanza, tutaongea tu kwa kuwa umefika. Labda na wewe utanisaidia.
Haya shemeji.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana.